Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
TV, moja ya taarifa ya kuhuzunisha inayotawala kwenye mitandao asubuhi ya leo ya Jumanne ya tarehe 4 ya mwezi wa pili 2020 ni juu ya kifo cha rais wa pili wa taifa la Kenya, Daniel Arap Moi. Taarifa hiyo ikiwa imetolewa mapema asubuhi ya leo na rais wa sasa wa Kenya, Uhuru Kenyatta. Kupitia Kismat Online TV tunakuletea kwa ufupi ufahamu kuhusiana na msiba huo. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta mapema leo Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa pili 2020 ametangaza kifo cha rais mstaafu wa taifa hilo Daniel Arap Moi kupitia taarifa maalumu ya rais. Moi alikimbizwa hospitalini mnamo Jumatatu Oktoba 28 na kulazwa katika chumba cha watu mahututi baada ya hali yake kubadilika ghafla. Akithibitisha kifo chake, msemaji wa familia hiyo Lee Kinyanjui amesema mzee Moi alitangazwa kufariki na madaktari mwendo wa asubuhi hii leo Jumanne Februari 4, 2020. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza bendera zote nchini humo kupeperushwa nusu mlingoti kwa heshima marehemu rais mstaafu Daniel Arap Moi. Kiongozi huyo amesema bendera hizo zitapeperushwa nusu mlingoti hadi rais huyo wa pili wa taifa hilo atakapozikwa katika hafla ya mazishi ya kitaifa, huku heshima zote za watu wa kawaida na kijeshi zikizingatiwa. Katika taarifa yake maalum, Uhuru amemwongelea Moi kama kiongozi wa Afrika alijitolea kuhudumia umma kwa kutumia karibia maisha yake yote akihudumia Kenya na Afrika kwa ujumla. Kupitia Kismat Online TV tunakupatia wasifu wa rais huyo wa pili wa taifa la Kenya, Daniel Arap Moi. Kwa zaidi ya robo karne, Daniel Arap Moi alitawala siasa za Kenya, yeye akiwa mwanasiasa aliyetaka kupendwa zaidi na wananchi kuliko alivyokuwa mtangulizi wake, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Hata hivyo, alishindwa kuvunjilia mbali utawala wa kimla wa Jomo Kenyatta na badala yake yeye mwenyewe akajikuta katika hali ya kuwadhulumu wapinzani wake wa kisiasa. Alibatizwa jina la profesa wa siasa kwa vile alivyoweza kukabiliana na wapinzani wake. Hata hivyo, utawala wake ulimalizika na sifa mbaya kwa kuwa serikali yake ilidumaza uchumi na ufisadi ukashamiri nchini Kenya. Moi alikuwa mmoja wa wanasiasa wachache mashuhuri waliofanikiwa ambaye hakutoka katika mojawapo ya makabila mawili makubwa nchini Kenya, kabila la Wajaluo wala Wakikuyu. Alitoka jamii ndogo ya Tugen, mojawapo wa makundi yanayounganisha kabila kubwa la Wakalenjin. Alianza kufanya kazi kama mwalimu mwaka 1945 katika shule ya African Government School, na mwaka mmoja baadaye akiwa na umri wa miaka 22 akateuliwa kuwa mwalimu mkuu katika shule hiyo. Baada ya kuhamishwa mara mbili, alirudi Kapsabet mwaka 1954 akiendelea kushikilia cheo cha mwalimu mkuu, kazi ambayo aliifanya hadi mwaka 1957. Hakushiriki kwa vyovyote vile katika harakati za vita vya Mau Mau dhidi ya wakoloni, lakini alipendelea kundi hilo ambapo alitaka sana Kenya kupata uhuru kutoka kwa Uingereza. Wakati wa mapambano hayo aliwapa makazi wanachama watano wa Mau Mau kwenye mojawapo wa shamba lake kwa majuma kadhaa. Mwezi Machi mwaka 1957, Moi alikuwa mmoja wa watu weusi wanane waliochaguliwa kuwa wanachama wa bunge la ukoloni, kwa Kiingereza Legislative Council, ambalo kwa kifupi lilifahamika kama Legco. Mapema mwaka 1960 alikuwa mmoja wa wajumbe walioteuliwa kuhudhuria mkutano katika Lancaster House jijini London, ambapo katiba mpya iliandaliwa na kuwapa Waafrika viti vingi katika bunge. Mwaka 1961 aliteuliwa kuwa waziri wa elimu na katika baraza la mawaziri la muungano wa vyama vya kisiasa vilivyoshirikisha KANU, Kenya African National Union, pamoja na KADU, Kenya African Democratic Union, chama cha Moi hicho. Baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa serikali za mitaa. Wakati huo alishiriki katika mikutano mingi iliyokuwa ikiandaa Kenya kwa ajili ya kukabidhiwa uhuru. Lengo lake kwa wakati huu lilikuwa kuundwa kwa serikali ya majimbo, ambapo serikali hizo ndogo zingelinda maslahi ya makundi machache nchini humo. Kenya baadaye ilipata uhuru mwaka 1963 na Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu, naye Moi akateuliwa kuwa waziri kivuli wa kilimo katika muungano wa upinzani. Siasa za KADU zilidorora sana, kisha chama hicho kilivunjiliwa mbali. Wengi wa viongozi wengi wa chama hicho cha KADU, Moi akiwemo, waliamua kujiunga na chama tawala cha KANU. Mwishoni mwa mwaka uliofuata, wakati Jomo Kenyatta alipotawazwa kuwa rais, Moi aliapishwa kama waziri wa mambo ya ndani. Hiki kilikuwa cheo muhimu kwa sababu yeye sasa alisimamia idara ya polisi na pia wajibu wake ulikuwa kudumisha amani na usalama wa kitaifa. Akiwa bado anashikilia wizara hiyo, mwaka 1967 aliteuliwa kuwa makamu wa rais na naibu mwenyekiti wa chama cha wabunge wa KANU. Wakati akishikilia wizara hiyo, mataifa mengi ya kigeni yalikiri kwamba Kenya lilikuwa mojawapo ya mataifa yaliyokuwa na wafungwa wachache sana wa kisiasa. Ilikubalika pia kuwa hakukuwa na dhuluma na ukandamizaji wa kisiasa nchini humo kama ilivyokuwa katika mataifa mengine yaliyokuwa yamepata uhuru. Wakati Kenyatta alipofariki Agosti mwaka 1978, Moi aliyekuwa makamu wa rais alichukua wadhifa wa kaimu rais, na mara tu alipotoa madaraka hayo alisema kuwa ataendelea na uongozi wa Kenyatta ulioegemea uongozi wa mataifa magharibi, angefuata nyayo. Mnamo Oktoba alichaguliwa kwa wingi wa kura kuongoza chama cha kisiasa cha pekee nchini Kenya wakati huo, ambapo alichaguliwa pia kuwa rais wa pili wa Kenya. Baada ya uchaguzi kufanyika Novemba mwaka uliofuata, alifanyia serikali yake mabadiliko makubwa ambayo alikuwa hajashuhudiwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru mwaka 1963. Alifanya kila juhudi kuimarisha uwezo wa rais ili anufaike zaidi kwa madaraka. Wizara mpya kama vile ya maliasili na mazingira zilibuniwa na nyingine kama vile za kilimo ziligawanywa. Agosti 1982 kulitokea jaribio la mapinduzi, lakini jaribio hilo lilizimwa na wanajeshi waliokuwa waaminifu kwake. Tukio hilo lilimpa nafasi Rais Moi kuimarisha madaraka yake kwa kuwatimua wote walioshiriki au kushukiwa kushiriki katika jaribio hilo la mapinduzi. Alihalalisha kuwepo wa chama kimoja nchini humo kwa kubadilisha katiba kuweka hilo bayana. Watu wote waliopinga Kenya kufanywa rasmi kuwa taifa la chama kimoja cha kisiasa walikandamizwa. Wakati uhasama kati ya mataifa magharibi na mashariki ulipopungua, umuhimu wa Kenya kuwa muhimu katika juhudi za kupambana na ukomunisti nchini Ethiopia na Tanzania ulipungua. Hisia za uthabiti ambao serikali yake ilijivunia zilianza kupungua na wasiwasi ukazuka kutokana na ukatili na ukandamizaji wa wanasiasa wa upinzani. Idadi ya wafungwa wa kisiasa iliongezeka na Moi alihakikisha vyombo vya habari havitangazi mambo yanayokosoa serikali yake, huku akiminya uhuru wa kujieleza. Miaka ya 90 aliwatimua mamia maelfu ya watu, wengi manyumbani mwao wakiwa katika mikoa ya Bonde la Ufa, na mamia wakauawa katika mapigano ya kikabila. Wengi waliotimuliwa walikuwa wa makabila yaliyoaminika kuwa kwenye upinzani. Jamii ya kimataifa ilisitisha misaada iliyokuwa ikitoa kwa taifa la Kenya kwa urahisi awali ili kuhakikisha kunafanyika mageuzi ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Miongoni mwa mabadiliko yaliyofanywa nchini humo wakati huo ni kufanya Kenya kuwa taifa la vyama vingi vya siasa. Moi alifaulu kurejesha vyama vingi vya kisiasa, lakini akatumia ujanja wa kuwagawanya makabila mbalimbali nchini humo na kushinda uchaguzi miaka ya 1992 na 1997. Hata hivyo, utawala wa Rais Moi ulidumaa kiuchumi na serikali yake ilikuwa na ufisadi mkubwa kiasi kwamba shirika la fedha duniani IMF na Benki ya Dunia WB walikataa kutoa mikopo kwa taifa la Kenya. Kashfa kubwa ya rushwa nchini Kenya ilifichuliwa mwaka 1992. Kashfa hiyo iliyojulikana kama Goldenberg ilihusu kampuni ijulikanayo kama Goldenberg iliyolipwa zaidi ya paundi za Uingereza milioni 400 kama ruzuku ya kuuza dhahabu na almasi inayodaiwa kutoka Kenya katika mataifa ya kigeni. Ilichukua miaka 14 kabla ya mashtaka kufanywa dhidi ya washukiwa, kukiwemo mkurugenzi wa kampuni hiyo, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na naibu mkurugenzi mkuu wa zamani wa Benki Kuu ya Kenya. Uchunguzi rasmi ulionyesha kuwa Rais Moi lazima alifahamu kilichokuwa kinaendelea, lakini aliendelea kukanusha kushiriki katika kashfa hiyo muda huo wote na hakushtakiwa kwa lolote. Katika uchaguzi wa mwaka 2002 ambao Moi alizuiwa kushiriki kikatiba, alidharauliwa sana hadi gari lake kutupiliwa matope. Chama chake tawala kilitimuliwa madarakani na raia walionyesha dharau za waziwazi kwa Rais Moi. Mwaka 2007 Rais Kibaki alimteua Rais Moi kuwa balozi maalum wa Kenya nchini Sudani Kusini, katika taarifa ambayo Kibaki alisema Rais Moi ana ujuzi mwingi na ufahamu wa masuala ya Afrika na pia kutokana na sifa zake kama mzee wa taifa. Moi alitengwa kisiasa na watawala siku zake za mwisho na aliishi maisha yake bila kuonekana kwenye hafla za umma hadharani. Mwaka 2010, wakati wa kampeni za kuidhinishwa kwa katiba mpya, Rais Moi aliungana na wanasiasa wengine na viongozi wa makanisa kupinga katiba iliyokuwa ikipendekezwa. Hata hivyo, upande wao ulishindwa kwenye kura ya maamuzi kuhusu katiba hiyo tarehe 4 mwezi Agosti. Moi alizaliwa tarehe 2 mwaka 1924 katika jamii ya wakulima katika kaunti ya Baringo, katikati magharibi mwa Kenya. Alijiunga na shule ya upili ya Kapsabet na kisha akajiunga na taasisi ya walimu ya Tambach katika wilaya ya Keiyo ambapo alisomea ualimu na kuhudumu katika taaluma hiyo kuanzia mwaka 1946 hadi mwaka 1955. Mnamo mwaka 1955 alijiunga na siasa na kuchaguliwa kuwa mwanachama wa baraza la wabunge wa Rift Valley. Jina lake la kwanza lilikuwa Toroitich Arap mwana wa Moi, lakini baadaye akabatizwa katika Ukristo na kupewa jina la Daniel. Alipewa jina hilo la wamishonari wa Kristo akiwa mwanafunzi. Moi alichukua hatamu ya uongozi kutoka kwa hayati Mzee Jomo Kenyatta mnamo mwaka 1978 na kuongoza taifa hilo kwa miaka 24 kabla ya kuondoka madarakani mwaka 2002. Kiongozi huyo alikuwa katika hali dhaifu kiafya hadi Julai 30, 2006 wakati akihusika katika ajali ya barabarani eneo la Limuru akisafiri kuelekea Kabarak akitokea Machakos ambako alikuwa ameongoza sherehe ya maafal katika taasisi ya Scott Theological College. Kiongozi huyu mkongwe wa chama cha KANU alianza kusumbuliwa na goti na kumpelekea kulazwa hospitalini kila mara. Alifanyiwa upasuaji wa goti katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi mnamo Januari 21 mwaka 2017. Mnamo Machi 11 mwaka 2018, Moi alisafirishwa hadi nchini Israel kufanyiwa uchunguzi wa goti na kisha kurejea nchini siku chache baadaye. Rais huyo mstaafu pia amekuwa akipokea matibabu akiwa nyumbani kwake Kabarak, huku familia yake ikificha hali yake ya afya. Moi hakuwa kwenye ulingo wa kisiasa kwa muda mrefu, lakini baadhi ya wanasiasa mashuhuri wamekuwa wakimtembelea ili kupata wasia na baraka za kisiasa kuhusiana na uzoefu wake katika siasa za Kenya. Mtazamaji wa Kismat Online TV, kwa ufupi tu, huyo ndo rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi aliyeaga dunia mapema asubuhi ya leo Jumanne tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 95. Endelea kuifuatilia chaneli hii kwa taarifa na matukio zaidi kutoka kila kona ya dunia. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.